Hi guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, karibu sana. Kama umesubscribe, thank you. Kwa wale hawaja subscribe, unaona hiyo button ya red hapo. Like hapo. Weka hapo subscribe. Today, my best friend and I, we want to tell you a story time. The year is 2018, around December, right?
Yeah.
Tarehe ngapi hivi?
Tarehe 8, 9 hapo.
8, 9, yeah. She had graduated, that was on a Friday. Then event ilikuwa tu mzuri, ikiendelea vizuri, kila kitu turned out successful. Then Saturday ikafika, mambo ni mzuri, mambo shwari kabisa. Sunday asubuhi tukarauka tukaenda kanisani hapo Ongata Rongai St Mary's, tukatoka kanisa tukaenda wapi?
Town.
Sawa, tulikuwa tumeendea nini?
Simu.
Simu gani hiyo?
iPhone mpya.
iPhone mpya. iPhone imepanda ndege kutoka uzunguni huko mpaka nchini Kenya. Hmm? Simu si yetu.
Siku ya nani?
Simu si yetu. Si yangu na si yake. Don't forget that. Don't forget that at all. Tumefika town tukapatana na mwenye tulikuwa tunafaa kupatana naye, tukachukua simu ya wenyewe, tukarudi back to Rongai. After hapo tulienda wapi?
Kwa Beva.
Kwa Beva.
Beshte yetu Beva.
That's a friend of ours. Tukashinda huko mpaka kitu majioni hivi, then tukatoka tukaenda home kwetu. Yes, then what?
Did we eat first or we slept?
No, we slept. Tulishikwa na kausingizi tukalala. That was around, tulilala tuseme kuanzia 5ish jioni till kitu 8 p.m. Then nikashtuka nikamwambia, ni saa 2 usiku, hebu amka tu prepare supper. We went and bought githeri. Siwezi sahau ilikuwa githeri. Tukakula. After kukula githeri, kila mtu ako kwa simu yake. Alafu tukaamua kuexplore simu ya wenyewe. iPhone wadau, iPhone 6.
Actually tulianza kuexplore kwa Beva.
Kwa Beva, kwa wenyewe tukapiga piga mapicha na nini. So tulipofika home tukamwacha tuchaji simu, tukipiga picha, tukiangalia. Mimi sijaiona iPhone. Wewe ushaikuwa na iPhone wewe?
Wapi?
Wapi?
Nilikuwa na Infinix.
Wewe ulisikia wapi? Tukamwacha tupige picha. Unajua vile ukikuwa na simu mpya unakuanga excited. Imagine sasa normal phones vile tunakuanga excited. How about an iPhone?
iPhone.
Simu tuka explore. Tukakula githeri yetu supper, tukamaliza, alafu tukamua tu kila mtu ako WhatsApp, kila mtu ana chat tu na mabeshte na nini na nini. Then around 11, 11:30 hapo katikati ya 11:30 to 12 p.m. AM. Mi nika AM.
12 midnight. Cha kunichanganya.
Midnight. 12 midnight. Mi nika fall asleep, nikakuwa nahisi usingizi yake, usingizi ulinibeba.
Ukalala.
Hata by the way, usingizi unatubebaje hiyo time na tulikuwa tumelala hiyo jioni?
Sijui na tulikuwa tumelala jioni.
Kashetani.
Wewe tu.
So I decided to sleep. Ruth decided yeye bado usingizi, anaendelea tu akichat chat.
Nikaachwa tukichat chat.
So wakati naenda kulala nikamwambia afunge mlango. But sikukwambia, nikakwambia usifunge na kifuli kwa sababu mwenye simu anakujia.
Alichelewa actually, alikuwa kujia jioni before.
Yeah. Ah, at that time wewe ulikuwa umegraduate hiyo 2018, mi nilikuwa fourth year. Fourth year first semester. Huo wakati tulikuwa na project mob zenye tulikuwa tunafanya za shule. So mwenye simu ni Be, alikuwa pia anafanya projects. Walikuwa na shoot side za Rongai. So hiyo shoot ilikuwa ishe majioni, lakini sasa ili extend kwa sababu unajua tu mkiendanga mashoots kuna kuanga tu na maissues hapa na pale.
Delay.
Before I slept, nakumbuka we called him. Akatuambia, shoot imechelewa lakini in the next 30 minutes nitakuwa na come.
I'm late. Nakujia.
Achukue simu cause nakumbuka following day pia mimi asubuhi nilikuwa na shoot juu afternoon kitu saa 8 nilikuwa na exam paper, sitting exam. So alikuwa akujie simu yake ende kwake and then ndio sasa tulale bila simu ya wenyewe juu asubuhi hatutapatana. 11 tushampigia simu akatuambia he's coming in the next 30 minutes hivi. So wewe acha tumpe hata kama ni 1 hour.
Ukalala.
Kama ni 11:30, by around 12:30 atakuwa ashakujia simu. Mimi nikaamua nilale, nikakwambia ufunge lakini usifunge na kifuli. Juu uko macho,
Acha tukae tu hivyo.
badala tena kuamka tunatoka kwa kitanda unaenda kufungulia mtu.
Alafu
Uvivu.
Uvivu ni kitu mbaya. So akalock tu na hii konzi. Mi sijui kizungu inaitwa aje, wadau. And you also switched off the lights.
Yeah. Nikaacha tu na simu yangu nikichat.
Oh, ukaacha na simu yako.
Kalala.
Mi nikalala. Kule ni pause, wadau. I think between that 11:40 and 12, our neighbor, tulikuwa tunaishi first floor. So ukipanda stairs, mlango wa kwanza ni huyo neighbor, huu wa pili ni yetu. Lakini ni kama tu tuko direct kwa stairs. Anatuambia hiyo kitu 11:40 to around hiyo 12, 12:30 hapo kwa dirisha yake. Ni bed sitter, don't forget, si ati ni one bedroom ama nini. Kwa dirisha yake anasikia ni kama kuna mtu anafungua dirisha, yani fishy fishy.
Ni kama aliona sijui ni shadow ama aliona aje kwa window. Mtu akipita pita.
Hakuwa amelala pia yeye juu alikuwa kwea, yeye alikuwa kwea, alikuwa akisomea exam pia.
Alikuwa anasomea exam. Alikuwa Akoya ama alikuwa law? School of Law.
School of Law, katikati hizo shule mbili, sikumbuki. Ah, School of Law.
School of Law. Alikuwa anasoma.
So yeye akadhani ni mabeshte wake kwanza. Ni wenye juu alikuwa na nitwaje marafiki walikuwa, lakini walikuwa wametoka, akadhani wamerudi sasa kumchezea. Wadau, that's not the case. No, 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 no. Hawakuwa wale marafiki wake.
Kwa mwizi.
So after amenotice hivyo, I think aliona amefunga dirisha na hakuweza kuingizia mkono anywhere, akazunguka kwa bed sitters. Kuna kuanga na utu tu sink tu penye kuna kani kama ka kitchen, na I think hakuwa amefunga mlango ya dirisha ya hiyo side ya kitchen. Sasa hiyo part ya kitchen, ai, yule mtu ni nani? Anaingiza mkono wa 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 kwa curtain. Yule dem ameketi chini, alikuwa ametandika ka kikoi zile Masai shuka, alikuwa amekelea mattress chini, ameketi anasoma ndo asidoze off.
Alikuwa amekaa kwa
Nakumbuka akituambia asidoze off. Ai, anasikia mkono ya mtu, so ile kushtuka ndo akaamua hai, hapana. So sijui kama huyo mtu alikuja kwa mlango ama alikuja afterwards, hapo ndio sikumbukangi vizuri. But pia aliingiza mkono akasikia kifuli kwa mlango.
Kwa dirisha, kwa mlango akasikia kumefungwa.
Sasa akasikia kumefungwa, akajua leo haikuwa siku yake. That was not his day.
Lakini yeye pia anaona kuna mtu na bado anaenda kuingiza mkono asikie kama anaweza ingia.
People have guts. Ike Nairobi, nairoberry.
Inaitwa Nairobi.
Ruth, tuambie what happened.
Next. Tumeachia wapi? Nilikuwa nimeachwa macho.
Ulikuwa umebaki macho.
Nilikuwa nimebaki macho. Nililala hapo around 12:40 to 1 hapo. Then after kulala for I don't know if it's 20 minutes naamshwa na I don't know.
Guys, huu ushawaisikia damu inachemka, mwili kwanza ukasimama, damu nikafeel ni kama itembei, ni kama mwili mzima umejaa maji. Si rahisi enyewe ya Nairobi, shamba la mawe. Sasa nimelala after Ruth amelala, nageuka. Nilikuwa nimelala kwa kona, tulikuwa tunashare bed.
Kwa ukuta.
Kwa ukuta, yeye amelala hapa mbele. Before tulale, tulikuwa tushatoanisha simu ya wenyewe na ikakuwa imecharge, alafu tukause hiyo charge ikafika around 90%. Before nilale nilikuwa na debate vile tu tunaambiwa ucharge simu for around 6 hours ama sijui huwa ni 12 ati ndio betri isiharibike, kitu kaa hiyo, sikumbuki. We didn't Ikiwa mpya, sisi hatukucharge hiyo simu for those hours, tulianza tu kuitumia before mwenyewe aione.
Ikiwa mpya.
So before nilale na debate, niache iendelee kucharge before mwenyewe akujie ama tuiache tu tusicharge. Roho nyingine kaniambia, "Ah, we usicharge, wachana tuna si kwa 90, mwenyewe ataicharge akikujia."
Akikujia.
So tulikuwa na extension hapo chini, tumewekelea extension chini, nilikuwa na charge simu yangu nakumbuka. Nikaacha simu hapo ikicharge. Yako bed yetu ilikuwa na kama tu cabinets tudogo hivi tutatu. So pali Ruth alikuwa amelala ni yako ka kwanza, pali mimi nimelala ni hiyo ya katikati na ya mwisho. Ruth wakati alilala aliekelea simu yake kwa hiyo ya kwanza. So si unaona kichwa ndio hii akaekelea hapa juu.
Kwa juu.
iPhone ya wenyewe wadau Nikachukua, ilikuwa next after ya Ruth, iPhone.
Ilikuwa next.
Nageuka vile tu unaweza geuka usiku tu, ukigeuka hivi. Oh, shock on me. Pandikizi la mtu, mtu mrefu, mtu mweusi hivi. Alafu alikuwa na hoodie ya black. Amesimama mbele yetu, mbele ya kitanda chetu. Nisikia tu damu imemwagika. Boom! Niko Kai! Niliscream. Niliscream. Alafu nilisema, "Wee!" Scream ya kwanza hata ikutoka kwa sauti, nilikuwa nasikia kama nimenyo. Ruth ako, "Nyamaza."
Nyamaza, nyamaza. Nilikuwa nashindwa hii. Kwani unaota ama ni nini?
Little did you know.
Little did I know.
What was happening?
Wewe hata sikuona huyo mtu akiwa hapo vile ulimuona amesimama mbele yetu. Niliona after ametoka kwa mlango, ako huko ndo anatoka.
Guys, that guy alipoingia, one, alitufungulia mlango. Two, Alikuwa amezima light akilala.
Kawasha light.
Alituwasha lights. How did we not hear ati mlango, na ni mlango wa chuma by the way, hata si zile za mbao tuseme zikifunguliwa utasikia. Huyo mtu alitufungulia mlango, huyo mtu akatuwasha stima. Mind you, mimi silalangi na stima ikiwa on, nitasikia. Hiyo siku, sijui kama tulipuliziwa dawa ama tulifanywa nini. Sijaijua mpaka wa leo. So mi nikisema mwizi, mwizi, my friend over here anani, "Mwikali, nyamaza, nyamaza. Ati ni mwenye simu." Ati mi naangalia hivi naona. Ningekuwa ni mwenye simu, one, hangeingia, angebisha.
Tena angetoka hivyo
Angetoka mbio. By the way, in fact, vile nilianza kuscream, he ran. Alipokimbia, I think ndo uliona enyewe huyu sio mwenye simu, usiibe huyu. We. Ha, mimi ndiye the courageous one. Huyu ndiye mwoga.
Nilitoa wapi courage ya 2 minutes? Hata si two. Za 1 minute sijui iliisha. Ati nakimbiza mwizi.
Anakimbiza.
Kutoka kwa bed, usingizi tena ati.
Hii na imagine wale watu wenye hulala uchi ungekuwa. Guys, it's not advisable to sleep naked. So imagine ati umelala tu uchi alafu mwizi anaingia.
Lakini hata hakuna watu niliona hiyo time nilitoka, hata ningekuwa.
We imagine huyo mtu hangekuwa mtu mmoja, angekuwa kama watu wawili kungekuwa. Lakini na huyo mtu
angeamua angekuwa na bad intentions.
Exactly.
Apart from kuiba, juu hiyo pia ni bad intention.
Hey. Now the guy ran. Akikimbia, after Ruth amemkimbiza, na mi nikaamua, mi nikiscream all that time, na scream, niko kwa kitanda nimeketi, "Mwizi! Mwizi!"
Mimi after nimegundua yenyewe ni mwizi ndo natoka. I guess nilitoka after nimefika kwa mlango simuoni, nikarudi.
Ukarudi.
Kurudi napatana na Pasi yako.
Pasi yangu. Ilikuwa kwa mlango. So to mean alikuwa ashaichukua. Thank God, nilikuwa nimezoea nikitoka, kama nimetoka town ama nimetoka shule, kama nilikuwa na pesa kwa purse, anything natoa, naeka somewhere else. So hakupata hata bob. Kwanza kwake ilikuwa hasara. Namba 2, tukaamua, wacha sasa turudi. Tuangalie tumeibiwa nini. Unajua tumesema mwizi, mwizi na hata hatujui tumeibiwa nini. Tumerudi kwa nyumba. Nikiangalia penye nilikuwa na charge simu.
Haiko.
Roho tu, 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 damu tu imetembea mwili mzima. Simu yangu aki hakuna. Oh, Jesus Christ of simu yake Imagine huyo mtu alikuwa na guts, alitoa simu hivi kwa kichwa.
Yangu yenye ilikuwa kwa kichwa hapo.
Na mtu amelala na tumewashiwa mpaka stima. Huyo mtu alitushikia kamote gani haki?
Hadi wa leo sijajua.
Lakini Yesu ni nani? Who is God?
Who is God?
Ile simu ya wenyewe iPhone 6 haikuchukuliwa.
Mungu tu alimfunga macho. I don't see this one.
Lakini unaona wakati nilimpata amesimama, nashuku sana. Si ati nashuku, alikuwa ameona ile box. Juu kulikuwa na box chini. After tuliitoanisha, tuliacha box chini tu hapo penye kwa extension na charger iPhone. Akiangalia hizi simu mbili amechukua ni Tecno yangu na Infinix. Hakuna iPhone.
Hiyo simu iko wapi? I think hiyo ndio ilimfanya alikuwa akitafuta.
Ndio alikuwa anatafuta.
So in that process ya kutafuta, mi nikaamka. He, tungeambia nini watu?
Kamkuta.
Simu ya wenyewe hajaiona.
Tungetoa wapi iPhone?
Simu wewe imetravel na ndege.
Simu yenyewe watu afford.
Mimi mwenyewe hata sijaipanda ndege kutoka majuu mpaka Nairobi. Na simu yenyewe inaenda. Hapo relationship imeisha.
Mungu ni mwema.
Guys, hiyo time tunaibiwa ni around 1 to 1:15, hata 1:15 haikuwa imefika, ilikuwa around 1:10.
Mungu ni mwema, simu haikwenda.
Na wewe umelala between 12:30 to 1. So hata nusu saa haikuwa imeisha. Munadhani tulilala huo usiku? Huo ulisikia wapi?
Wapi?
Hatukulala from 1. Tuliomba simu, tukapigiana masimu, tukawasema vile tumeibiwa.
Ah,
Hakuna mtu anakutrust.
by the way, after ulipiga nduru hata hakuna watu walitoka. Watu walitoka after.
Walitoka afterwards. Tena wamesimama huku tu kwa balcony. Ni nini?
Mtu anafungua mlango ni nini?
Ni nini mbaya? Na huyo mtu hakutoka nje ya ploti.
Eh, alikuwa tu wenyewe hiyo shule.
Juu gate yetu ilikuwa na gate yetu ilikuwa na kelele sana.
Oh, sorry, ploti.
Na vile huyo mtu alitoka mbio. Huyo mtu kama
Na nilimfuata.
si wa hiyo tribe, lakini anakaa ni mtu alikuwa na mbio, hakutoka kwa gate, tungesikia vile gate imebangiwa juu alitoka mbio.
Hakutoka gate. Na ni kama alikuwa ameacha hata mlango yake wazi juu.
Hatukusikia hata though ground floor.
Hatukusikia hata mlango umeguzwa.
Ground floor mimi nilisikia kuna mlango ilifunguliwa, lakini sasa sikujua ni mlango gani.
Oh, maybe huko ndo alienda.
After hapo tumeomba simu jirani yetu. Kupiga simu zote mbili. The number you are calling is not available.
Oh, yani ni kama hata alichukua akizima hiyo time before atoke kwa nyumba.
Akiwa amezima by the way. So mnaona yule neighbor wetu mwenye aliinaitwa aje? Mkono mkono ilikuwa inaingizwa, aliingia huko na kwanza, huyo mtu akakosa bahati. So the next one.
Hapata hapa ndo afungangi.
That was our day. Bas, imagine your fact, hiyo siku hatukulala mpaka 6 am asubuhi. Juu nakumbuka tulikaa tukasema tunalalaje? Alafu tuibiwe tena mara.
Tukaanza kulia.
Kwanza tulichukua kiti tukaketi kwa mlango nje. Hadi tunakaa hapa hatuwezi lala. Musisahau niko na shoot asubuhi following day Monday, na pia afternoon niko na exam.
Na exam.
Nilisoma, ushaingia class exam room uko na blackout. Hiyo siku niliona blackout watu wangu. Lakini thank God sikupata supplementary, sikupata soup kabisa. Mtihani tulipita hata kama tulipata grade gani.
Mungu alicheza kiyeye.
Yeah, aliona watoto wangu
Umesafa.
wameteseka vya kutosha haki.
Hey.
That was the first 4 years down the line. Nimekuja Nairobi na sijawahi ibiwa Nairobi. Mimi husikia tu stories za watu ati nilirobiwa, nilifanyiwa hivi. Oh, hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuambiwa karibu Nairobi, karibu.
The 4 years.
Mimi nakwambia mpaka wa leo iwe mchana. Kifuli. Kifuli juu na hii lock huku chini naeka. Siwezi. I can never risk my life. How? My phone again to go? No. No mtu bedhe angekuwa na bad, bad intentions kama ati kuturepa ama uamke umeshikiwa kisu ama yeah, lakini God.
Ni Mungu tu haki.
Ni Mungu tu. Wewe mwenye una view video, have you ever been welcome to Nairobi na ulikaribishwa aje? Pale kwa comment section, share your story with me, let us know ulikaribishwa aje Nairobi, na kama uko kwa kaunti nyingine watu hukaribishwa juu hii Nairobi nasikianga hakuna, hata kama ni after 10 years lazima ukaribishwe Nairobi. Guys, I hope you've enjoyed our story time. Don't forget to subscribe. Don't forget to hit that like button and weka your notification bell, gonga hapo, so that anytime I post a video you get a notification. Till next time guys, see you. Bye.